Jamii inahitaji kupata taarifa. ICON TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia ICON TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. ICON TV.
Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania haliwezi kuzungumzia waraka wa maaskofu kwa sababu maaskofu ni mamlaka inayojitegemea. Wana namna yao ya kuyaangalia mambo, kuyatafiti mambo na kufikia maamuzi wanayoyaona yanafaa. Sisi ndani ya baraza tuna namna yetu ya kuyatafakari mambo, kuyaangalia na kuchukua maamuzi yanayofaa. Lakini utaona mathalan Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania katika maulidi yaliyofanyika Shelui, Singida kule mwaka wa juzi, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania wakati ule kulikuwa na watu wengi wamekamatwa. Baraza Kuu katika salamu zake za baraza la maulidi lilisema na kuitaka serikali iharakishe uchunguzi ili wenye makosa wahukumiwe kwa mujibu wa sheria na ambao hawana makosa waachiliwe waendelee na maisha yao. Lilikuwa ni tamko la baraza kuhusiana na masuala kama hayo. Tulitamka sisi, lakini hakuna baraza lingine lolote lilotamka yale tuliyoyatamka sisi, kuonyesha hakuna utamaduni kwamba baraza fulani likizungumza basi mabaraza yote yazungumze kile ambacho baraza hilo imekizungumza. Kwa hivyo, na haya yote yanayoendelea, nimezungumza juzi hapa na nilikuwa na mahojiano na Mwananchi, nikawaambia kwamba baraza halijakaa kuyatafakari mambo hayo na kwa nia ya kuyatolea tamko. Lakini mimi binafsi nikitoa maoni yangu juu ya mambo kama hayo, nasema matukio hayo yote yanaonyesha ni matukio ya jinai, ni uhalifu, ni uhalifu kama ulivyo uhalifu wengine. Inapotokea katika nchi yakajitokeza matukio kama makini unafanyika kuweza kuwabaini hao wahalifu badala ya kuishia tu kunyoosheana vidole, kwa sababu pale ambapo matukio kama hayo ya kihalifu yanatokea na kwa sura kama hiyo, ni rahisi kuyaonyeshea kidole mamlaka fulani au watu fulani. Lakini ni kipindi ambacho hata adui wa Tanzania anaweza akaingia kati akayafanya anayoyafanya akiamini macho na akili hazitamtafuta. Tutaishia katika kunyoosheana vidole sisi wenyewe kwa wenyewe, na walhali adui amekaa pembeni anatucheka. Kwa hivyo busara si kunyoosheana vidole, busara ni kuhimizana, kushirikiana, kutoa kila tunaloliweza ili uchunguzi yakinifu wa kisayansi ufanyike kuwabaini hao wahalifu. Wahalifu wakishabainika hao sasa sote wa Tanzania tuwazomee, tuwakemee, kwa nini wanatuharibia nchi.
Tumeona kwamba kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba kipindi ambacho yeye alikuwa akieneza dini au dini ilivyokuwa ikienezwa kwa ujumla, ilikuwa inaenezwa kwa staili kama ni mikutano, kama ni nini, kwa ajili ya kuweza kuwafikia wananchi. Lakini Tanzania sasa hivi katika swala zima la kisiasa imezuiliwa mikutano ya kisiasa. Nataka mniambie wewe unalizungumziaje hili swala, kwa sababu ili kuweza kuwafikia watu lazima ufanye mikutano ya kisiasa. Lakini hata ilivyokuwa katika upande wa kidini pia, dini ilikuwa inaenezwa kwa njia hivyo ya kuweza kuwafikia pia wananchi mbalimbali, lakini watu mbalimbali waweze kufahamu dini inazungumziaje. Sasa nataka nifahamu kwa upande wenu mnalizungumziaje swala la kufungiwa kwa mikutano ya kisiasa?
Swala la kufungiwa kwa mikutano ya kisiasa au sio kwa baadhi ya mikutano, kwa sababu ninachojua wabunge wameruhusiwa kufanya mikutano katika majimbo yao, unaelewa? Sasa si mikutano yote ya siasa imefungiwa, lakini pia vyama vimeruhusiwa kufanya mikutano yao ya ndani. Kwa Kwa bado si mikutano yote ya kisiasa imefungiwa, mikutano ya hadhara ndio
Mikutano ya hadhara.
Ambao kwa mujibu wa katiba ni haki ya vyama vya siasa.
Aha. Sasa ni mambo ya katiba, ni mambo ya haki, ni mambo ya kisheria. Mimi nadhani mambo kama haya wala haihitaji kuona mimi kama shekhe nasemaje au BAKWATA inasemaje. Nchi hii ina mihimili mitatu. Kuna muhimili wa bunge unaotunga sheria, kuna muhimili wa mahakama unaotafsiri sheria na kutoa maamuzi, na kuna muhimili wa serikali kwa ajili ya utendaji. Hii ni mihimili. Kwa hivyo yoyote yule ambaye anaona kanyimwa haki yake ya kisheria hana budi kuitafuta kisheria. Haki iliyonyimwa kisheria itafutwe kwa mujibu wa sheria, wala hakuna sababu ya lazima viongozi wa dini waseme. Hapana. Wewe ukiona haki yako ya kisheria imeminywa, si unajua sheria imekupa nafasi? Chombo cha kutafsiri sheria na kutoa maamuzi ni mahakama. Basi ni vizuri changamoto za kisheria tuzitafutie majawabu ya kisheria.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.